Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitaarifu tume kuhusu uwepo wa nafasi wazi ya ubunge katika jimbo la Mbarali lililopo halmashauri ya Mbarali mkoa wa Mbeya. Nafasi hiyo wazi imetokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Francis Leonard Mtega. Mheshimiwa Spika ametoa taarifa hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343. Aidha, tumepokea taarifa kutoka kwa Waziri mwenye dhamana serikali za mitaa akitaarifu juu ya uwepo wa nafasi wazi za madiwani katika kata sita za Tanzania Bara. Waziri mwenye dhamana serikali za mitaa ametoa taarifa hiyo kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 13 kifungu cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura namba ya 292. Kutokana na taarifa hizo, leo tarehe 5 mwezi wa 8 2023, tume kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 37 kifungu cha kwanza B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 13 kifungu cha 3 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292 inatoa taarifa kwa umma kuhusu uwepo wa uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Mbarali na madiwani katika kata sita za Tanzania Bara. Kata zinazohusika na uchaguzi huo mdogo ni kutoka halmashauri sita zilizopo katika mikoa minne kama ifuatavyo. Mkoa wa Dodoma, kata itakayohusika na uchaguzi ni kata ya Nala iliyoko halmashauri ya jiji la Dodoma. Mkoa wa Ruvuma, kata zitakazohusika na uchaguzi ni kata ya Mfaranyaki iliyoko manispaa ya Songea na kata ya Mtyangimbole iliyoko halmashauri ya Madaba. Mkoa wa Mwanza, kata itakayohusika na uchaguzi huo ni kata ya Mwaniko iliyoko halmashauri ya Misungwi. Mkoa wa Kilimanjaro, kata zitakazohusika na uchaguzi ni kata ya Old Moshi Magharibi iliyoko halmashauri ya Moshi na kata ya Marangu Kitowo iliyoko halmashauri ya Rombo. Ratiba ya uchaguzi mdogo utakaofanyika ni kama ifuatavyo. Moja, zoezi la utoaji fomu za uteuzi litafanyika kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu 2023 hadi tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Uteuzi wa wagombea katika uchaguzi huo mdogo utafanyika tarehe 19 mwezi wa 8 2023. Kampeni za uchaguzi zitafanyika kuanzia tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2023 hadi tarehe 18 mwezi wa 9 2023. Siku ya uchaguzi itakuwa tarehe 19 mwezi wa 9 2023 ambayo itakuwa siku ya Jumanne. Tume inatumia nafasi hii kuvikumbusha vyama vya siasa, wagombea na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia katiba, sheria, kanuni, maadili ya uchaguzi, taratibu, miongozo na maelekezo ya tume yatakayokuwa yanatolewa katika kipindi cha uchaguzi mdogo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.